Wetu, ndio mipango yetu ambayo tuliojipangia viongozi wa matawi pamoja na uongozi makao makuu, kwamba tunashinda mechi zote zilizobakia, tunaweka rekodi iliyokuwa vizuri. Lakini changamoto ya mwaka huu ilikuwa kubwa sana, ligi ilikuwa na ushindani, wachezaji wamecheza mechi nyingi kwa sababu tupo katika mashindano makubwa, huku tunapata matokeo na ligi kuu tunapata matokeo. Kwa hiyo changamoto za kupoteza mechi, kudraw ni jambo la kawaida. Wachezaji tunawapongeza sana, wamepambana ya kutosha kadri ya uwezo wao, wamefanya kazi inavyotakiwa kabisa. Kwa hiyo tunawashukuru sana wachezaji na benchi la ufundi, uongozi pamoja na viongozi wa matawi. Msimu huu mpaka tunachukua ubingwa, Simba ndio wapinzani wetu ambao wa karibu sana, walikuwa wanatufukuzia. Lakini mwaka huu Simba hawakuwa wazuri kama vile mwaka jana. Mwaka jana walikuwa na upinzani sana, lakini mtu asiyejua hilo anaweza akasema, mbona mwaka jana mmecheza bila kufungwa, mwaka huu mmefungwa. Na mwaka huu Simba hawakuwa katika ubora wao. Mwaka jana walikuwa vizuri, lakini sio vizuri kama vile. Unaona? Kwa hiyo kwa matokeo waliokuwa nayo Simba, kila mtu anavuna kile alivyopanda.
Unasemaje wakuwa vizuri wakati wamekufunga bao 2-0 msimu uliopita hawakuweza kufanya hivyo?
Unajua mimi mtu wa mpira, shaifahamu. Kwa hiyo Simba wametufunga sisi tukiwa na maandalizi ya malengo ya kwenda kufanya kitu. Hatukutumia nguvu kubwa sana kwamba wachezaji fanyeni hivi hapa kwa mechi hii hapa.
Ni mwanachama wa Yanga katika tawi la Kijangwani Zanzibar. Mwepesi kama tunavyosema, wako kwao na tumewaona walivyocheza na asilimia za mpira, tumewaona asilimia zao, lakini sisi tuliibuka na ushindi wa goli 2. Kwa hiyo zile goli 2 zinatufanya sisi tuwe juu sana. Hata mmecheza mpira vipi, lakini sisi tuko juu madam tumewafunga. Kwa ufupi, ule mchezo unahitaji tahadhari kubwa sana. Wachezaji wajitume 100% ili kuweza kupata matokeo mazuri. Tunahitaji kuingia fainali, na fainali wachezaji wao wanatakiwa 100% wajitume, lakini sio mchezo mwepesi kama tunavyosema.
Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.